Chama kilichopata ushindi mwembamba katika uchaguzi wa shirikisho nchini Ujerumani cha Social Democratic kimetoa wito wa kuharakisha makubaliano ya kuundwa serikali ya mseto baada ya uchaguzi wa Jumapili kushindwa kutoa mshindi wa moja kwa moja. Mgombea wa uchansela kupitia chama hicho cha SPD Olaf Scholz ameurai muungano wa vyama ndugu vya Chansela Angela Merkel wa CDU CSU kuwa upande wa upinzani baada ya kupata matokeo mabaya zaidi katika historia ya uchaguzi nchini Ujerumani. Wito wa Scholz unafuatia matumaini ya kuweza kuunda serikali yaliyoelezwa na mgombeaji wa uchansela kupitia muungano wa CDU CSU Armin Laschet, ambayo tayari yanatishia kurefusha mchakato wa kutafuta serikali mpya nchini Ujerumani. Iwapo muungano wa Chansela Merkel hautaridhia kuchukua nafasi ya upinzani, utalazimika kuchuana na SPD kuvishawishi vyama vingine ikiwemo kile cha walinzi wa mazingira na waliberali wa FDP kuunda serikali ijayo ya mseto. Tayari chama cha Social Democratic SPD kilichopata ushindi mwembamba katika uchaguzi uliofanyika Jumapili nchini Ujerumani kimesema kinatarajia kuzungumza na chama cha Kijani pamoja na Free Democratic baadaye wiki hii kuhusiana na uwezekano wa kuunda serikali ya mseto ya vyama vitatu. Vyama hivyo vya Kijani na FDP vinavyotofautiana katika masuala mengi vimesema vitajadiliana kwanza kutafuta makubaliano baina yao kabla ya kuzungumza na SPD au vyama vya kihafidhina vya CDU CSU. Chama cha SPD cha mrengo wa kati kushoto kimepata asilimia 25.7 ya kura, huku muungano wa hafidhina CDU CSU ukipata asilimia 24.1. Chama cha kutetea mazingira kimetokea kwa mara ya kwanza nafasi ya tatu kikiwa na asilimia 14.8 za kura, na chama cha kiliberali FDP kimepata asilimia 11.5. Kwingineko, mwimbaji wa Marekani R. Kelly amepatikana na hatia ya kutumia hadhi yake ya kuwa nyota wa muziki wa R&B kuendesha mpango wa kuwadhulumu kingono wanawake na watoto kwa zaidi ya miongo miwili.
I have been practicing law for 47 years. During this time, I have pursued many sexual predators who have committed crimes against women and children. Of all the predators that I have pursued, however, Mr. Kelly is the worst, for many reasons. First, he used the power of his celebrity to recruit vulnerable underage girls for the purpose of sexually abusing them.
Walalamishi 11 wakiwemo wanawake 9 na wanaume wawili walitumia wiki 6 kuelezea udhalilishaji wa kingono na ghasia walizokumbana nazo mikononi mwake. Baada ya siku mbili ya majadiliano, jaji alimpata R. Kelly na hatia katika mashtaka yote yaliyokuwa anakabiliwa nayo. Hukumu dhidi yake itatolewa Mei tarehe 4 na huenda kafungwa maisha. Majaji walimpata Kelly, ambaye jina lake kamili ni Robert Sylvester Kelly, kuwa kiongozi wa mpango hatari uliowavutia wanawake na watoto na hatimaye kuwanyanyasa kingono. Mwimbaji huyo maarufu wa wimbo wa I Believe I Can Fly ulioshinda tuzo pia aligundulika kuwasafirisha wanawake kati ya majimbo tofauti ya Marekani na kuandaa filamu ya ponografia ya watoto. Mwanamke mmoja aliyetoa ushahidi kuwa Kelly alimfunga, akampa dawa za kulevya na kumbaka, alisema katika taarifa iliyoandikwa baada ya uamuzi huo kwamba amekuwa na nanukuu, akijificha kutokana na vitisho vilivyotolewa dhidi yangu, mwisho wa nukuu, tangu alipomtuhumu hadharani. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.
Let this be a message to other celebrities who also use their fame to prey on their fans and others who are unfortunate enough to come into contact with them.